Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU imemchukua makamu wa urais wa klabu ya Simba Godfrey Nyange Kaburu anayekabiliwa na kesi ya utakatishaji fedha wa dola 300,000 katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa ajili ya kumuhoji. Mbali ya Kaburu, mshtakiwa mwingine ni rais wa klabu hiyo Evans Aveva ambaye hakufika mahakamani hapo. Mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Leonard Swai amemweleza hakimu mkazi mkuu Victoria Nongwa kwamba kesi hiyo haikupangwa leo isipokuwa amemtoa Kaburu gerezani kwa kibali ili akahojiwe. Baada ya kueleza hayo, hakimu Nongwa alimkabidhi Kaburu kwa wakili Swai huku akimtaka amrudishe leo kama alivyoomba, ambapo aliahirisha kesi hiyo hadi tarehe iliyopangwa ya Januari 25 mwaka 2018. Aveva na makamu wake Godfrey wanakabiliwa na mashtaka matano ya kugushi, kuwasilisha nyaraka za uongo na utakatishaji fedha wa dola 300,000. Washtakiwa hao wanadaiwa kuwa walikula njama kugushi fomu ya maombi ya kuhamisha fedha ya Machi 15 mwaka 2016 wakionyesha klabu ya Simba inayolipa mkopo wa dola 300,000 kwa Evans Aveva wakati si kweli.